Habari mdau wa Della Simulizi, ni wakati mzuri ambapo huwa nakuletea simulizi mbalimbali. Leo tarehe 8 mwezi wa 3 ni siku ya wanawake, na kauli mbiu unaambiwa kwamba wanawake katika uongozi, chachu kufikia dunia yenye usawa. Haya, tukiachana na hilo, siku hii ya leo nimekuletea simulizi ambayo inaitwa Mateso aliyopitia Tunu. Simulizi hii fupi, na imani ukisikiliza kwa umakini kuna kitu utapata kujifunza. Karibu sana, tuwe pamoja. Mume wake na Tunu alikuwa akiongea kwa sauti kali sana. Nyamaza kimya, tena nisikusikie ukizungumza chochote, nitakuua leo. Ilikuwa ni sauti ya mume wake na Tunu aliyekuwa akiongea kwa jazba, huku akiwa ameshikilia kisu mkononi na kuanza kumchana Tunu mithili ya mtu aliyekuwa anakata nyama ya kwenda kuchoma. Tunu alikuwa analia kwa uchungu sana, akijaribu kuomba msaada bila mafanikio. Maisha ya Tunu baada ya kuolewa mwanzoni yalikuwa ni maisha ya furaha sana, lakini siku zilivyozidi kwenda maisha yalibadilika. Baada ya kupata tu ujauzito na kufanikiwa kupata mtoto mmoja, ambaye baada ya mwaka mmoja, maskini ya Mungu, mtoto huyo alifariki kutokana na kuugua homa kali. Baada ya mtoto kufariki, mume wake na Tunu ambaye alikuwa anaitwa Chachunda alibadilika na kuwa mwenye hasira kila wakati, na mara zote alikuwa ni mtu wa kumlaumu sana mke wake kuwa yeye ndio chanzo cha mtoto wao kufariki. Wakati wote huo Tunu alikuwa akipata mateso makali sana, kiasi kwamba alitamani kuondoka na kurudi kwao, lakini wazazi wake walimshauri avumilie tu, kwani angerudi nyumbani ingekuwa ni aibu, tena aibu kubwa sana kwa familia yao. Maisha yaliendelea huku Tunu akivumilia yale yote anayofanyiwa na mume wake. Baada ya miezi michache, Tunu alifanikiwa kubeba ujauzito kwa mara ya pili. Alifurahi sana, kwani alijua kuwa akifanikiwa kupata mtoto, furaha, amani na upendo vingerudi katika ndoa yake. Baada ya miezi 4 kupita, siku hiyo Chachunda alichelewa sana kurudi nyumbani. Ilikuwa ni majira ya saa 6:30 usiku, ambapo Tunu alikuwa akimsubiri kwa muda mrefu, na baadaye usingizi ulimpitia, kisha akalala fofofo. Chachunda aliporudi tu alikuwa amelewa. Alibisha hodi muda mrefu sana bila ya kufunguliwa mlango. Aliendelea kugonga mlango kwa nguvu sana, ndiyo Tunu akashtuka haraka kutoka usingizini na kwenda kufungua mlango. Alipofungua tu, huku akiwa anafikicha macho yake kutokana na usingizi, akasema, "Samahani mume wangu, nilikuwa nimelala. Vipi?" Kabla hata hajamaliza kuongea, alishtukia anapigwa kibao katika paji la uso wake, huku Chachunda akisema, "Mjinga mkubwa sana wewe. Yaani unataka mimi nilale nje? Nyumba ya baba yako hii? Mchawi mkubwa wewe. Sasa leo nitakufundisha adabu. Unanisikia? Nitakufundisha adabu." Chachunda alimshika na kumvuta Tunu huku akibamiza mlango na kuufunga kwa nguvu. Tunu alikuwa anatetemeka kwa kuogopa, kisha akasema, "Mume wangu, naomba unisamehe tafadhali, usinipige. Tizama hali nilionayo, nionee huruma jamani. Unaniumiza. Ni bahati mbaya nilipitiwa na usingizi. Ina maana wewe hujui kama mimi ni mjamzito? Mume wangu, si unaniona hali yangu? Nisamehe tafadhali, usinipige." Aliongea kwa uchungu sana Tunu, huku machozi yakibubujika katika paji la uso wake. Lakini mume wake ambaye ni Chachunda hakujali, alimtupa chini na kuanza kumpiga mateke huku akimtolea maneno makali na kusema, "Eti nini nikuonee huruma wewe? Eh? Hey, paka mkubwa wewe. Sasa nakupiga mateke ya kichwa na mgongoni ili mtoto asiumie. Lazima nikufundishe adabu leo."
Alimpiga sana hiyo siku. Baadaye alimwacha Tunu akiwa anaendelea kulia, na yeye aliingia chumbani kulala. Asubuhi ilipofika, hali ya Tunu ilizidi kuwa mbaya. Sasa alikuwa akisikia maumivu makali sana tumboni. Alilia na kutembea taratibu, kisha alitoka nje na kuomba msaada. Kuna mama mmoja ambaye alikuwa akiishi maeneo yale, alimuona na kwenda kumsaidia. Haraka alisaidiana na majirani wengine kumpeleka hospitali, ambapo wakiwa njiani damu zilianza kumtoka kwa wingi. Tunu ambaye alikuwa akilia kutokana na maumivu makali. Maskini, baada ya kufika hospitalini, haraka alipelekwa katika chumba cha matibabu, lakini tayari mimba ilikuwa imeharibika. Tunu alilia sana huku akisema, "E Mungu wangu, naomba unisaidie. Mume wangu ananifanyia ukatili sana. Sasa nimempoteza mtoto wangu, inaniuma sana. Nimechoka na mateso mimi. Huyu mwanaume ananitesa sana. Nisaidie Mungu wangu." Siku hiyo ilikuwa ni siku ngumu sana kwa Tunu. Alilazwa pale hospitali na kwa muda wote huo mume wake hakufika hata pale hospitalini, ijapokuwa alipelekewa taarifa. Kesho yake Tunu aliruhusiwa kurudi nyumbani. Alipofika alimkuta mume wake akiwa ameketi pamoja na mzee mmoja ambaye alikuwa akijulikana kama mganga pale kijijini kwao. Tunu alishangaa kumwona yule mganga. Akiwa anaendelea kushangaa, mume wake alinyanyuka na kusema, "Sasa leo ndiyo siku yako ya mwisho, mchawi mkubwa wewe. Yaani umemuua mwanangu? Yaani mtoto wangu umemuua, eh? Mwanangu wa kwanza ulimuua, na kama haitoshi umeua hadi kiumbe kilichokuwa tumboni. Sasa leo nakuua mimi mwenyewe." Aliongea hayo maneno Chachunda bila hata ya huruma. Tunu alikuwa amebaki amepigwa butwaa na kusema, "Unasemaje Chachunda? Ati mimi mchawi nimewaua watoto wangu? E Mungu wangu, we mwanaume, maneno gani unayoongea haya? Mimi kweli nikawaua watoto wangu mimi? Jamani, haiwezekani." Ha! Yule mganga alinyanyuka huku akimtizama Tunu kwa dharau, wakati Tunu akiwa anazungumza. Kisha yule mganga akamtemea mate usoni na kuondoka zake. Wakati huo Chachunda alikuwa amechemsha maji ya moto jikoni kwa nia ya kutaka kumwagia Tunu. Kisha akasema, "Sasa leo na kuchemsha kama kuku, yaani na kuchuna kama mbuzi, mchawi mkubwa wewe." Aliongea hayo maneno Chachunda. Wakati Tunu akiangalia uwezekano wa kukimbia, mara Chachunda alikuja na ndoo kubwa ya maji, yalikuwa ni maji ya moto, na kumwagia mwilini. Tunu alipiga ukunga kwa sauti kali sana, na baada ya muda alipoteza fahamu. Chachunda alikimbia akifikiri tayari Tunu amefariki. Majirani waliosikia ile sauti walifika haraka na kumkuta Tunu akiwa amevimba mwili mzima kutokana na kumwagiwa maji ya moto. Haraka walimkimbiza hospitali na walitoa taarifa kwa wazazi wa Tunu, ambapo kwa haraka kabisa wazazi wa Tunu walifika pale hospitalini. Mama yake Tunu alibaki akilia kwa uchungu huku akimtazama mwanae alivyobabuka mwili kuanzia usoni, mapajani, kifuani na mikononi, huku akisema, "Ya laiti ningemsikiliza mwanangu, yote haya yasingetokea. Huyu mwanaume ni muuaji. Mungu wangu, mwanangu alikuwa anakuja analalamika, mama, mume wangu ananitesa. Nilikuwa namwambia vumilia mwanangu, ndoa zinahitaji uvumilivu. Kumbe mwanangu anafanyiwa mambo ya ukatili kiasi hiki. Aisee, inaniuma sana." Alikuwa akiongea mama yake na Tunu. Baadaye taarifa zilipelekwa polisi na Chachunda alikamatwa pamoja na yule mganga. Sheria ikachukua mkondo wake, wote wawili walifungwa miaka 30 jela kwa kitendo cha ukatili walichokifanya. Na huu ndio mwisho wa simulizi ya Tunu. Tuungane kwa pamoja kupambana na ukatili wa kijinsia.
Simulizi hii imeletwa kwenu na Della Simulizi. Subscribe ili uweze kupata simulizi mbalimbali kwa wakati.